Mambo ya Nyakati wa pili 7:14. Mambo ya Nyakati 7:14. Dada Josephine tusomee.
Mlango wa 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen. Bwana asifiwe. Neno la Mungu limetuambia kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu, nitaonekana kwao. Bwana asifiwe. Ni kujinyenyekeza tu na kutafuta uso wake, ni kujinyenyekeza na kukaa miguuni pa Bwana. Amesema yeye mwenyewe, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, watajinyenyekesha na kuomba, Bwana ataonekana kwao. Bwana asifiwe. Na kunitafuta. Bwana anataka tumtafute. Tukimtafuta Mungu kwa bidii, tutamuona katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumtafute huyu Mungu, tumuombe kwa bidii, tupige magoti tukimlilia, tutaona akitenda katika maisha yetu. Nimewaambia kwamba sisi ndio ambaye tunategemewa. Taifa inatuangalia sisi, kanisa inatuangalia sisi, watu nje wanatuangalia sisi, familia zetu wanatuangalia sisi. So tukinyenyekea na kutafuta uso wake na kumnyenyekea chini ya miguu yake, Mungu ataonekana kwetu, kama vile neno lake limesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Bwana asifiwe. Amesema atasikia kutoka mbinguni na atajibu maombi yetu, kile ambacho Mungu tunataka tufanyie. Tukinyenyekea na kugeuza uso na kumtafuta, tutamwona katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tutamwona katika jamii zetu, tutamwona katika kazi zetu, tutamwona kwa watoto wetu, tutamwona mahali popote tunapotaka kumwona. Mungu ataonekana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haijalishi kwenye shida, ni shida gani ambayo inakusumbua, unaponyenyekea na kumtafuta Mungu, amesema ataonekana, atasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe. Mungu anatuangalia sisi hata kuponya nchi yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukimwomba Mungu kwa bidii, tukimwita Mungu kwa bidii, Mungu ataonekana kwetu, maana anataka tumwite. Bwana asifiwe. Tunaona watumishi wa Mungu wale ambao walimwita Mungu katika neno lake, tunaona kwamba walipomwita Mungu hawakubaki hivyo, waliitwa na wakatolewa mahali walipokuwa. Kwenye shimo walitolewa, kwenye changamoto walitolewa, kwenye majaribu walitolewa, kwenye situation yote ambayo walikuwa walitolewa. Yeyote yule alimwita Mungu kwa bidii, Mungu alionekana kwake. Bwana asifiwe. Walitendewa wote ambao walimtafuta Mungu kwa bidii, walimtafuta kwa nguvu zao zote, walimwona Mungu akionekana kwao. Bwana asifiwe. Tukiwa na situation yote inatusumbua, wacha tumuhusishe Mungu kwanza, tumwambie Mungu kwanza, hii hali Bwana, nataka nikuone wewe. Hii shida ambayo imeniandama, nataka nikuone Bwana Yesu ukinitendea. Naye Bwana atasikia kilio chako, naye Mungu atasikia dua zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikaa nasoma neno katika Wafalme wa Pili 4. Wafalme wa Pili 4, nikaa naangalia story ya ule mama ambaye watoto wake walikuwa wanataka kutekwa kwa sababu ya deni ya mume wake ambaye alikufa na madeni, na huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na madeni mpaka watoto wake wanakuja kuchukuliwa. Nikaona kwamba yule mama hakukimbilia mahali pengine kuomba msaada, hakukimbilia kwa serikali, hakukimbia kwa jirani, hakukimbia mahali pengine kuitisha, lakini alikimbilia kwa mtumishi wa Mungu kumwambia shida yake. Na alipoenda mahali pale Chake. Bwana asifiwe. Mungu akasikia kilio chake, Mungu akasikia dua zake, maana anasema kwamba Bwana asifiwe, haleluya. Anasema kwamba mume wake alikuwa mcha Mungu na alikuwa anampenda Mungu, lakini tunaona kwamba alifariki na deni, na alipokufa na deni, mama aliteseka sana. Mama aliona akipitia hali ngumu, lakini tunaona kwamba yeye hakuangalia na kukimbilia watu wamsaidie, hakuomba msaada, hakutaka kuchangiwa, hakutaka kwenda mbele kuitisha msaada, lakini alikimbilia kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Tukiwa na lolote ambalo linatutatiza, wacha tumuhusishe Mungu kwanza. Tunapomhusisha Mungu, Mungu naye atasikia maombi yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma hiyo Wafalme wa Pili 4 tuone vile neno linatuambia.
Mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Endelea mpaka nikwambie stop.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Endelea.
Akasema, nenda ukaazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usiazime vichache.
Endelea.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yatakoma.
Bwana alibariki jina lake.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunaona huyu mama mjane ambaye bwanake alikuwa amefariki, ya kwamba yeye alipoona ana tatizo akakimbilia kwa mtumishi wa Mungu Elisha, akaenda akamnong'onezea shida zake zote, na tunaona kwamba alipomnong'onezea mtumishi wa Mungu alimpatia maagizo, na yale maagizo aliyopewa na mtumishi wa Mungu akayakamata, akaenda pale akaulizwa kwanza, uko na nini? Akasema tu niko na chupa ya mafuta, ambapo hiyo chupa ilikuwa ni chupa tu ndogo, lakini tunaona hiyo chupa ilileta miujiza. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini? Kwa sababu yule mama alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, yale aliambiwa alishika na akaenda na ile chupa ambaye ile chupa wakajifungia na watoto wake. Walipojifungia na watoto wake wakapiga magoti. Bwana asifiwe. Wakaomba Mungu vile walivyokuwa wameagizwa na mtumishi wa Mungu. Tunaona kwamba muujiza ulitendeka. Ile chupa ilikuwa ni ndogo, lakini ikaleta matokeo mazuri, maana mafuta yalijaa, akauza, akalipa madeni, akauza, akapata chakula, akauza. Kama watoto wake walikuwa hata shuleni hawaendi, akapata hata za kulipa shuleni, akalipa school fees, akalipa kila mahali alikuwa anadaiwa. Na tunaona kwamba mafuta yalijaa mpaka akaenda kuomba vyombo kwa majirani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba maagizo aliyoshika yalimsaidia. Na ni kwa nini? Kwa sababu yeye alipokuwa na shida hakukimbilia mahali pengine, alijua msaada wake uko kwa Mungu, alijua kwamba msaada wake uko kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na ndiposa alienda kwa mtumishi wa Mungu akamwelezea shida zake, na alipomwelezea tunaona kwamba mafuta akajaa. Bwana asifiwe. Mungu anaangalia ni kitu gani uko nacho. Hiyo maombi yako kidogo uko nayo, ukiyatumia vizuri, Mungu atakuonekania. Bwana asifiwe. Kile ambacho uko nacho kidogo ukikitumia, Mungu ataonekana kwako. Bwana asifiwe. Mungu anaangalia kile ambacho uko nacho, ukikitumia kwa bidii, ukikitumia vizuri, Bwana ataonekana kwako. Bwana asifiwe. Tunaona huyu mama alikimbilia kwa mtumishi wa Mungu na akapata maagizo, akapata mafuta na akauza. Tunaona kwamba alipata, na shida yake ilikwama kuanzia siku hiyo, maana alibarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Shika maagizo ya Mungu na kutembea na Mungu vile anavyotaka na kukaa vile Mungu anavyotaka na kumtafuta vile anavyotaka na kukaa miguuni pake vile anavyotaka, tutamwona Mungu katika maisha yetu. Haijalishi hiyo shida imesimama miaka ngapi, imekaa miaka ngapi, imekutesa miaka ngapi, Bwana amesema kwamba hiyo atamaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tukaweze kumshikilia huyu Mungu na kusimama katika kumtegemea yeye na kumtumainia na kumwita kila wakati, maana ametuambia tumuite wakati wa mateso, naye tutamtukuza. Bwana asifiwe. Ukimwita Mungu katika wakati wa mateso utamtukuza Mungu, maana atakutendea. Tunaona Mungu huyu mama alitendewa, na tunaona kwamba huyu Mungu alimfanyia kila alicho, ile hitaji alikuwa nalo Mungu alimtimizia. Maana kwa sababu ile chupa kidogo alikuwa nayo, yale maombi yako kuna kidogo nakwambia ukiwa nayo, ukiyatumia vizuri, Mungu atakutendea. Bwana wabariki na watende mema. Kumuita Mungu ni kunyenyekea, kusongea mbele za Bwana, akuvunjika mbele zake, kujishusha. Bwana asifiwe. Hauwezi enda kwa mtu kama huwezi nyenyekea kwake. Ukitaka kufaulu lazima unyenyekee, ujishushe, unyenyekee, ushuke, na ndio Mungu ataonekana kwako. Tutaenda kufungua kitabu cha Zaburi, Zaburi 145. Zaburi 145 ule mstari wa 18, tuone vile Mungu anatuambia. Josephine, kama umepata tunasoma.
Amen. Zaburi 100, Zaburi 145:18. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Amen. Biblia inatuambia kwamba Bwana yuko karibu na wale wamwitao kwa uaminifu. Ukimwita Mungu kwa uaminifu ataonekana kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limetuambia kwamba Bwana yuko karibu nao wanaomuita kwa uaminifu. Ukimwita Mungu kwa uaminifu atakuwa karibu na wewe. Maana amesema ako karibu na wale wamwitao kwa uaminifu. Kwa hivyo ukimwita Mungu ataonekana kwako, kama vile neno la Mungu limetuambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende mstari wa 19.
Amen. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa.
Bwana asifiwe. Amesema kwamba atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atawasikia kilio chao. Bwana asifiwe. Amesema atatutendea. Tukimwita Mungu kwa uaminifu, amesema atasikia na atatutendea. Asubuhi ya leo, wacha tumwite Mungu kwa uaminifu, tukae karibu na yeye, tunyenyekee, tuvunjike mbele zake, tumuishie peke yake, na kwa sababu ametuambia tukimwita yeye atatimiza matakwa yetu. Bwana asifiwe. Tukimwita Mungu atasikia matakwa yetu. Bwana asifiwe. Twende katika Zaburi 50:15. 50:15.
Amen. Zaburi 50:15. Uniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza.
Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema tumwite Mungu wakati wa mateso, na tukimwita atatuitikia. Tukimwita Mungu kila wakati, hata ukiwa katika situation gani, Mungu atakusikia na atakutendea. Maana yeye ametuambia kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu anayesikia kilio cha watoto wake. Yeye ni Mungu anayesikia matakwa yetu. Yeye ni Mungu anayesikia dua zetu. Yeye ni Mungu tukimwita anatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudia huo mstari.
Mateso, atakuokoa naye utamtukuza. Katika ile hali uko, ukimwita Mungu alafu akutendee, utamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Maana amekusaidia kutoka katika ile situation uko, maana amekusaidia. Haijalishi labda uko katika hali ambayo unaona inakuchanganya, ambayo unaona kwamba hata haieleweki, lakini unapomwita Mungu amesema kwamba atakusikia na atakutendea na atajibu maombi yako na atakutendea, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Atajibu matakwa yako, atasikia kilio chako, atasikia maombi yako, atasikia vile unapohitaji katika moyo wako. Bwana asifiwe. Tunahitajika tuzidi kumwomba huyu Mungu katika hali zote, hasa sisi ambao ni waaminio. Mungu anatutegemea ili tukapate kusimama katika nafasi zetu. Mungu anatutegemea ili tukapate kusimama katika nafasi ambazo ametuweka, ili tukapate kumuita naye atasikia, kwa sababu sisi ndiye ambaye tunategemewa. Tunategemewa na taifa letu, tunategemewa na watoto wetu, tunategemewa na jamii zetu, tunategemewa na familia zetu, tunategemewa mahali popote tuko, tunategemewa. Hata community inatutegemea, hata mahali popote pale, hata kazini tunategemewa, kwenye biashara tunategemewa, popote ambapo tunasimama kama wacha Mungu tunategemewa. Bwana asifiwe, haleluya. Kwa hivyo tunatakana tumwite Mungu. Amesema uniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Bwana asifiwe. Huu ni wakati tunastahili tukasimame katika nafasi zetu. Huu ni wakati tunastahili tukalitie jina la Bwana. Huu ni wakati tunatakikana tukae katika hali ya kumtafuta Bwana, tukae katika hali ya kumwita huyu Mungu, maana amesema kwamba uniite siku ya mateso nitakuokoa. Bwana asifiwe, nawe utanitukuza. Haleluya. Ukimwita Mungu hata kuachilia, ukimwita Mungu hata nyamaza kimya. Ukimwita Mungu atakujibu dua zako, atakujibu maombi yako, atasikia kilio chako, atasikia maombi yako. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu wetu si kiziwi, Mungu wetu si kipofu, Mungu wetu si kiwete. Kila wakati unapomwita Mungu, yeye yuko tayari kukusikia. Haijalishi uko namna gani, yeye haangalii kama mwanadamu. Unapomwita wakati wote anasikia. Yeye hakuna siku anasema amechoka kutusikia. Kwa hivyo kila wakati tunapomwita Mungu, yeye ako tayari kutusikia. Popote tunapokaa, yuko tayari kutusikia. Bwana asifiwe. Ni bora tushike maagizo yake vile anavyotaka, tunapoenda kama vile anavyotaka, tukimwita huyu Mungu anatusikia na anajibu maombi yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu anayesikia dua zetu, yeye ni Mungu anayesikia kilio chetu. Tunapomwita siku zote, hakuna siku anasema amechoka, hakuna siku anatulia. Anasema tumwite kila wakati, tukimwita atatuitika. Katika Yeremia 1:3 anasema kwamba tatu ya kwamba niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Sijui ni jambo gani unaliona kubwa ambalo Mungu hawezi kutenda. Hakuna jambo Mungu hawezi shindwa. Kila jambo Mungu anaweza. Mungu ana suluhisho ya kila mmoja wetu. Haijalishi ni jambo gani unaona ni gumu mbele zako, Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Mungu wetu anajibu maombi, anasikia dua zetu. Tukimwita yeye amesema ako tayari kusikia. Bwana asifiwe. Ametuambia kwamba ukimwita Mungu kwa uaminifu atakuwa na wewe, maana amesema ako karibu na wale wanaomtafuta kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Ukimwita Mungu kwa uaminifu, ukipiga magoti umlilie Mungu, ukimwita Mungu atasikia, atajibu maombi yako, maana yeye ni Mungu abadiliki, yeye ni Mungu anayesikia maombi yetu. Bwana asifiwe. Twende katika kitabu cha